Kauli mbiu inavyosema kuboresha mazingira ya kujifunza kusoma, kuandika na kuhesabu yatakayozingatia ubora, usawa na ujumuishi wa makundi yote. Ninawaagiza wakurugenzi kuhakikisha kila kijiji kiwe na darasa la kusoma kwa watu wazima. Hii itasaidia sana kutatua changamoto kwa vijana na watu wazima ambao hawajui kusoma, kuandika, kuhesabu. Madarasa hayo yajumuishe makundi maalum yote bila kuyaacha nyuma, mfano watu wenye mahitaji maalum, wazee na mengineo. Sisi sote hapa ni wadau wa elimu ya watu wazima, kwani tumesoma kisha tukajiendeleza kitaalamu na kitaaluma. Na waagiza wakurugenzi wote kuwa na mpango thabiti wa kuwaendeleza walimu ili tuwe na watumishi wenye uelewa mpana kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwa ajili ya kuisaidia serikali kuelimisha jamii na hatimaye kuleta maendeleo katika mkoa na nchi nzima kwa ujumla. Tuendelee kuwashirikisha wadau mbalimbali wa elimu ili kutoa mchango wa hali na mali katika maendeleo ya mkoa wetu wa Simiyu.
Kwa uchache umeshajulishwa umuhimu wa siku ya leo, hasa katika kuwajengea uwezo wananchi wote kuweza kutambua umuhimu wa elimu ya watu wazima, hasa katika kuendeleza kujua kusoma, kuandika na kuhesabu kwa maendeleo ya nchi yetu.
Jumla ya watu 214 wamepata elimu ya kujiendeleza pamoja na vijana waliojiunga katika vituo vinavyotoa elimu nje ya mfumo rasmi. Jumla ya watu wazima 110 wanajiendeleza na elimu ya ufundi katika kituo cha stendi kuu ya mabasi kilichopo Bariadi mji chini ya mradi wa IPOSA ambao ni mpango wa elimu changamani kwa vijana juu ya stadi za kazi na stadi za maisha, Integrated Program for Out of School Adolescents, ambapo hapo baadaye lengo la mkoa ni kuwa na vituo hivi katika halmashauri zote za mkoa wa Simiyu.
Naitwa Veronica Emmanuel, natokea kituo cha Idosero mkoani Simiyu. Napenda kupongeza katika fursa hii ya Mama Samia kutupa elimu ya watu wazima ambayo si tunaita SEQUIP. Na ningependa vijana wenzangu ambao tumeacha shule kwa matatizo mbalimbali, nashukuru Mama Samia ametupa hii fursa tuweze kurudi na masomo ya shule ili tuweze kutimiza ndoto zetu.
Peleke shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwaona watu wazima ambao walikatiza masomo na kuwafanya kurudi kwenye masomo na kupata elimu. Lakini pia niwashukuru wote mliohudhuria, na kwa niaba ya wakurugenzi wenzangu tumepokea maelekezo mbalimbali ambayo yanataka tukayafanyie kazi. Basi niahidi kwamba tutayafanyia kazi yale yote ambayo tumeelekezwa kuyafanya ili kuhakikisha kwamba elimu katika mkoa wetu wa Simiyu inakwenda mbele na kwa viwango vya juu zaidi kuwasaidia wananchi wa mkoa wa Simiyu.